Yes, mtazamaji, ni kutoka katika kijiji cha Chenjezya, wilaya ya Mbozi, katika mkoa wa Songwe, ambapo siku ya leo ilikuwa ni siku ya pekee kabisa ya kitaifa katika kuweza kumpumzisha baba yetu Askofu Profesa Ranuel Mwenisongole ambaye alitangulia mbele za haki toka tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, na siku ya leo hapa katika kijiji alichozaliwa basi tumeweza kumpumzisha na watu wakaweza kujitokeza kutoka mikoa mbalimbali kuweza kufika kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa baba huyu na kumsindikiza katika nyumba yake ya milele. Nyuma yangu mtazamaji ni nyumbani kwa marehemu Profesa Ranuel Mwenisongole. Kama unavyoona watu wakiwa wamefika pia hapa kuweza kutoa pole pia kwa wanafamilia katika safari hii ya mwisho ya baba wetu. Ni mazishi ya kitaifa, ama kwa hakika tunasema baba yetu huyu alikuwa ni shujaa, vita amevipiga na imani ameilinda, na sisi hatuna la kusema, tunasema Mungu alitoa na Bwana ametoa, jina lake na alibarikiwe. Mtazamaji, kutoka hapa katika kijiji hiki tutapata pia kuzungumza, tusikie pia kutoka kwa askofu. Watu wameweza kujitokeza kwa wingi. Kama tunavyojua msiba huu ni wana TAG wote kwa Tanzania yote. Walao atasema neno la shukrani kutoka katika makanisa mbalimbali, kutoka kwa viongozi wa majimbo na section mbalimbali, akiwashukuru kwa namna ambavyo wameweza kujitokeza na kuweza kumsindikiza baba yetu huyu ambaye alikuwa kipenzi cha wengi, alitumika kwa wengi, na kama ambavyo tumesikia ameweza kulea wachungaji zaidi ya 28. Alikuwa ni baba ambaye ameweza kulea watu wengi ambao pia wameweza kuonekana katika utumishi katika nyadhifa mbalimbali. Tumemsikia pia Tulia Ackson ambaye pia aliwahi kuwa pia muumini wake kutoka kanisa lile la CCC Upanga.
Kwa kweli napenda nichukue nafasi hii kipekee sana kutoa shukurani kwa wa TAG wote nchi nzima kwa ushirika wao. Tumepata msiba mkubwa wakiondokewa na kiongozi wetu muhimu wa kanisa letu kitaifa awamu ya pili, na jambo hili ni kubwa na ni zito kulibeba, lakini umoja ni nguvu, na neno hili limethibitika katika namna sisi sote tulivyoshiriki katika kulibeba jambo hili na msiba huu uliotupata. Na washukuru sana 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 maaskofu wote wa majimbo nchi nzima na kamati zote za majimbo kwa ushirika wenu katika kufanikisha msiba huu na mazishi haya. Na washukuru sana waangalizi wote wa sehemu na kamati zote za sehemu nchi nzima katika kufanikisha msiba huu na mazishi haya. Na washukuru sana wachungaji wote wa TAG wa madaraja yote nchi nzima katika kufanikisha maziko haya na shughuli zote za msiba huu. Lakini kipekee pia nawashukuru sana washirika wote wa kanisa la TAG. Tumeungana pamoja na kwa umoja tumeweza kutoa heshima inayostahili kwa askofu wetu wa awamu ya pili, na washirika, Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana viongozi wote wa idara za TAG, ngazi ya taifa, ngazi za majimbo na ngazi ya sehemu, mpaka kanisa la mahali pamoja. Idara zetu mmefanya vizuri sana katika ushirika wenu tangu msiba ulipotokea mpaka sasa. Na kwa kweli namshukuru sana mfiwa Mama Irene Mwenisongole pamoja na watoto wake na ukoo wote wakina Mwenisongole na Mboma ambao wametupa ushirikiano mzuri sana kama familia. Hatukukwama wala hatukupishana katika jambo lolote. Yote tumeamua pamoja, tumetekeleza pamoja na yamekwenda kwa amani, kwa utulivu, na shwari kabisa. Basi sisi sote kama kanisa tumpe Mungu utukufu na tumpe Mungu heshima na tumpe Mungu adhama kwa kutuwezesha na kutufanikisha kufanya mazishi haya ya kitaifa kwa mafanikio makubwa sana kama tulivyokusudia. Mungu awabariki sana NYTV kwa kazi kubwa mliofanya kuhabarisha washirika wetu nchi nzima tangu mwanzo wa msiba, usiku na mchana, mpaka leo tunapohitimisha maziko hapa Vwawa. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awafanye kuwa juu msiwe chini, Mungu awafanye kuwa kichwa msiwe mkia, na Mungu awajaze baraka tele. Na wa TAG wote wenzangu, mkono wa Bwana uwe juu yenu, baraka za Bwana ziwe juu yenu, na kibali cha Bwana kiwe pamoja nanyi, na neema ya Bwana wetu Yesu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane nanyi siku zote. Amen.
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 Asante sana baba. Mungu akubariki baba.
Amen.
Je, umekuwa ukijiuliza upate wapi mahali tulivu pa kupumzika hasa ukiwa jijini Dar es Salaam na huku ukiwa na wakati mzuri na Mungu? Shalom Hotel ni suluhisho lako. Ipo barabara ya Morogoro, karibu kabisa na kituo cha mabasi cha mwendo kasi cha Argentina. Ni hoteli nzuri na ya kisasa na yenye kukupa upepo mwanana unaovuma kutoka mwambao mwa bahari ya Hindi. Wahudumu wake sasa ni nadhifu na wenye hofu ya Mungu. Vyumba vyake vyote ni self-contained pamoja na air condition. Cha kufurahisha zaidi, gharama zao ni nafuu kabisa ukilinganisha na hoteli zingine. Kwa habari ya kifungua kinywa na chakula cha mchana, ondoa shaka, kwani wahudumu wapo makini na wanaijua kazi yao ili waweze kukuhudumia. Kwa mawasiliano piga simu namba 0677 344 918.
Mtazamaji, tuko nyumbani kwa marehemu Ranuel Mwenisongole baada ya kumaliza kumpumzisha, na hapa niko na dada yake kabisa ambaye amezaliwa naye. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Njema, pole sana na msiba.
Asante sana.
Walau tusikie neno kutoka kwa dada wa marehemu. Unazungumziaje msiba huu ambao ni mzito sana ambao umewapata?
Msiba huu ni mkubwa mno, tumevunjika moyo, kwa maana alikuwa kaka wa msaada sana, wa karibu. Hawezi mwaka ukafika akachezea Dar es Salaam. Alikuwa anakuja na alikuwa anaangalia sana ndugu zake, hata majirani tu. Ndio tumevunjika moyo.
Poleni sana.
Ndio tumekwenda kumsindikiza. Huyu ni dada yangu mkubwa, huyu ni mdogo wetu.
Aha. Aha. Basi nizungumze, nafikiri nizungumze pia na mdogo hapa na yeye atuambie neno.
Nashukuru sana.
Najua askofu alikuwa na, kama ambavyo amesema, alikuwa ni mtu wa watu. Wewe kama mdogo wake, kuna jambo gani ambalo utamkumbuka nalo?
Nakumbuka kwa upole wake na msaada wake, akuja kutuona mara kwa mara huku nyumbani, na ndio maana tumevunjika moyo hivi hapa tulipo, tuna huzuni mkubwa sana.
Poleni sana. Poleni sana, Mungu awafariji.
Asante sana mama, tuna pigo kubwa sana.
Amen. Poleni sana. Mtazamaji, hao ni dada zake na marehemu. Hapa pia niko na dada yake pia. Mama, pole sana na msiba.
Asante.
Na wewe utakuwa na jambo la kuzungumza kwa marehemu askofu ambaye ametutoka.
Marehemu Askofu Ranuel Mwenisongole ametutoka kwa masikitiko, ambapo hatukutegemea kama ataenda yeye, sisi tubaki.
Pole sana mama.
Tulidhani sisi tutatangulia, yeye abaki, lakini hayo yote ni ya Mungu alivyoandika, hayapingwi.
Kazi ya Bwana. Ni kweli. Kabisa. Kabisa.
Lakini ameacha pengo kubwa sana. Tulimtegemea sana na alitusaidia sana dada zake kwa maisha yetu yote.
Poleni sana.
Hivi basi Mungu alivyoandikwa hatupingi sisi, hayapingwi, hayapingwi.
Kabisa, ni kazi ya Bwana. Kabisa. Ni kazi ya Bwana.
Kwa masikitiko ametuacha na pengo lisiloweza kuzibika hata siku moja.
Mungu awafariji sana. Mungu akawafariji.
Mama, asante sana, nashukuru.
Asante mama. Poleni sana. Asante, Mungu awatie nguvu kwa kipindi hiki kigumu.
Asante, nashukuru sana, nashukuru.
Amina. Asante.
Karibu sana, karibuni.
Asanteni.
Mimi namkumbuka sana kaka yangu Laniwelo. Wakati mi niko Dar es Salaam tunakaa kwa kaka Vale, tulikuwa tunakaa naye, tulikaa vizuri sana wakati kaka Vale anatutunza kule Ilala Dar es Salaam. Na wakati alipokuwa naenda Nairobi katika shule yake, aliniacha mimi, nilikuwa najifunza typing. Nilivyomaliza typing nikaenda Urafiki. Nilikuwa nafanya Dar es Salaam Urafiki. Kwa hiyo mimi nitamkumbuka sana kaka Laniwelo kwa vile tuliishi vizuri sana. Alafu na wifi yake na Mboma naye alikuwa ni rafiki yangu sana wakati anafanya kazi TANESCO. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana kwa vile kaka yangu alikuwa amemuoa tena na Mboma. Ndio nashukuru sana, lakini kwa vile kifo mtu huwezi kukipinga. Ingekuwa kama mtu unasema unakata rufaa, tungekata rufaa kusema Laniwelo asife ili aweze kusaidia familia yetu ya kina Mwenisongole.
Poleni sana.
Asante sana, nashukuru.
Poleni sana, Mungu awafariji. Asanteni, Mungu awabariki. Asante. Mtazamaji, kutoka hapa hatuna la ziada, tukushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu. Asante kwa director Pascal Mwihula ambaye pia ameweza kukufikishia taarifa hizi kwa usahihi kabisa. Mimi ni Masi Malio, endelea kutufuatilia wewe ambaye hujasubscribe, subscribe chaneli yetu ya NYTV kwa kuweza kuhabarika pamoja na sisi.